Basi kwa utulivu kwa ajili ya watu kusikiza neno la Mungu. Jina la Yesu na libarikiwe sana. Jamani, jina la Yesu na libarikiwe sana. Muda wetu ni mzuri na mhubiri ana muda mzuri kabisa. Nikumbushe tu kwamba leo ni mwisho wa semina yetu ya mwezi huu wa kwanza ambao tulianza tarehe 31 siku ya Ijumaa na tukaendelea siku ya jana na leo. Na mhubiri wa kwanza kabisa aliweka msingi kwamba kusikia sauti ya Mungu. Haya yote tunafanya ni kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu. Haleluya. Na nikasema jana, hutaona upepo wala utaona mvua, lakini bonde litajaa maji. Na leo mhubiri mwingine atakuja na la kwake. Haleluya sana. Kwa hiyo tumekuwa na wahubiri watatu. Hebu mpigie Bwana makofi kwa hiyo. Na cha ajabu ni kwamba mhubiri ambaye tulikuwa tumempanga alipata shida, Mungu akaleta wahubiri wake mwingine. Huyu anatoka Mlima Shabaha kule. Haleluya. Kwa hiyo mtabarikiwa. Na mimi nataka uje tu kawaida, ni ibada ya kusifu na kuabudu, lakini pia tunasikia neno la Mungu. Kwa hiyo uwe tayari kusikia kile Mungu anasema na wewe. Basi wakati huu nisingependa kupoteza muda, ningependa nimuite mtumishi wa Mungu Kiwia, Reverend Kiwia kutoka pale Mlima Shabaha, kanisa la Maranatha. Ni mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia na ametupa neema leo kuweza kumsikia kile Mungu anasema na sisi. Haleluya. Wangapi wako tayari kupokea kutoka kwa Bwana? Ambao wanyoshi mkono tutaanza. Wangapi wako tayari kupokea kwa Bwana?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni heshima yangu sasa kushukuru Mungu kwa ajili ya kufika mahali hapa. Ni mara yangu ya kwanza leo kuwepo Maranatha King'ong'o. Haleluya. Na niweze kuwashukuru Bishop, askofu wetu pale, pamoja na askofu wetu John Mengala, pamoja na mama pale, pamoja na baraza lote na viongozi wa kanisa kwa kunipa nafasi hii. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilipokuja Dar es Salaam hatukuwasiliana na mchungaji kwa sababu ya majukumu niliyokuwa nayo, lakini leo asubuhi nilipoongea naye nikamwambia niko hapa, akaniambia tunaomba ufike nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimejisikia vizuri, nimewakuta watumishi wa Mungu hapa na moto unawaka. Haleluya. Na pia nimebarikiwa na uimbaji. Haleluya. Mimi napenda uimbaji na pia mimi naimba. Amina. Ila kwa leo tutakutana tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hayo, niseme na kushukuru ambaye umeweza kuja kumaliza pamoja na sisi kwa ajili ya semina hii ambayo leo ni siku ya kuhitimisha. Haleluya. Na leo ni siku ya mwisho, na maandiko yanasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa nini jamani? Utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Haleluya. Kwa hiyo nina sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Mimi kwa majina yangu naitwa Mr. Reginald Kiwia au Mchungaji Reginald Kiwia. Natokea Mlima Shabaha, Kilimanjaro, Bomang'ombe. Haleluya. Sisi tuko pembezoni kabisa mwa mlima Kilimanjaro. Kwa wale ambao wanaosikia tu kwenye radio, kwenye television, sisi tuko nao hapa jirani. Baridi yote ni ya kwetu. Haleluya. Kwa hiyo nimefurahi leo kuja Dar es Salaam na Mungu amenipa neema hii. Haleluya. Hebu salimie jirani yako, mwambie karibu sasa tuingie mezani. Haleluya. Nataka tukazungumza machache kwa sababu ya Siku ya leo ambayo ni ya kumalizia, najua wengine walishaanza, walishapita, na niseme tu kwa sababu leo niko mbele yangu na maaskofu, mimi nakuwa mdogo kuliko wote. Haleluya. Tunasema mara nyingi ni vigumu kusimama mbele za maaskofu wewe ukiwa mchungaji. Haleluya. Lakini kwa neema ya Yesu. Amina. Tutaendelea mbele. Amina. Amen. Kwa kusema haya machache, tutaenda kuangalia ujumbe unaosema ya kwamba nguvu ya kuteka na kutawala. Nguvu ya kuteka na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Naposema nguvu ya kuteka na kutawala, ninazungumza habari ya nguvu ambayo unaweza ukawa na nguvu isiyoweza kutawala. Haleluya. Yaani mtu ana nguvu lakini sio nguvu ya kutawala. Ni nguvu tu ya kumsaidia, anakula ugali, analala, anaamka. Hana nguvu ya kuweza kutawala mambo mengine au kumiliki mambo mengine. Bwana Yesu atusaidie. Lakini ninapozungumza kwa habari ya nguvu ya kumiliki na kutawala, ya kuteka, lazima uone kwamba ili uweze kumiliki lazima ufanye kwanza uteke ile eneo ambalo unataka kumiliki. Mfano, unataka kujenga nyumba, lazima kwanza upate uwanja na uwe wa kwako. Jambo linalofuata, taratibu nyingine za ujenzi zitaendelea. Sasa ili uweze kumiliki au kuteka, ni lazima uwe na nguvu. Unaweza ukawa na nguvu ya fedha ukanunua uwanja. Unaweza ukawa na nguvu kibiashara, unaweza ukawa na nguvu katika maeneo mbalimbali. Lakini nguvu tunazozungumza hapa, tunataka tuzungumze nguvu ya kuteka katika ulimwengu wa roho na kutawala na kumiliki katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotaka kuzungumza kwa habari ya kuteka na kumiliki, kabla haujateka lazima ujue nani nataka kuteka kiasi gani au wakati gani huu wa kuteka. Je, huu ni wakati? Na jambo ambalo utataka kulijua wakati unapotamani kuteka au kutawala, yako mambo matatu ambayo tutayaangalia hapa kwa habari ya kuteka na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Marko sura ile ya 3 mstari wa 27 tutasoma pale, tutaona jinsi ambavyo Yesu anatoa mifano mbalimbali kwa wanafunzi wake akiwaambia kwamba unapotaka kuteka au kumiliki jambo lolote au mahali popote, lazima kwanza uzingatie haya yafuatayo. Marko 3:27 tutasoma. Biblia inasema kwamba hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi mtu kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nini? Mwenye nguvu. Sio mtu wa kawaida, mtu mwenye nguvu. Pasipo kumfunga kwanza yule mwenye nguvu kwenye hiyo nyumba, ndipo aweze kuteka watu wake. Nachotaka kusema ni kwamba lazima ujue kwenye familia yenu nani mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko familia mbalimbali ukoo, ziko kabila mbalimbali. Je, kwenye familia yenu mwenye nguvu ni nani? Kama wewe ndio mwenye nguvu, ujue anayetafutwa kwenye familia ni wewe. Sasa kama huna nguvu ya kuweza kuishinda nguvu ya adui, maana yake utaingia kwenye mtego. Sasa tunaposema kwamba lazima tumiliki, lazima tuteke kwanza ili tuweze kumiliki, Lazima kwanza ujipime una nguvu kiasi gani. Haleluya. Unajua unapojipima una nguvu kiasi gani, jiangalie katika mambo kadhaa ambayo nitayasema hapa yanayoonyesha ndio kipimo cha kuonyesha una nguvu au huna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho shetani anafanya, anahakikisha anaingia ndani ya mtu kwa siri kuondoa nguvu aliyonayo. Yaani anaingia ndani mwako kwa siri. Na cha kwanza kabisa, angalia tu wakati neno linapoanza, dakika 10 baadaye unashangaa mtu anaanza kupoteza ule uwezo wa kusikiliza. Unaanza kuona macho yanaelemea, unaanza kuona, unaanza kusikia usingizi. Haukuwepo wakati wa sifa, umekuwepo saa ya neno. Ni wakati wa nguvu yako kuibiwa, ili sasa usisikie kile ambacho Bwana anataka usikie, ili adui apate namna ya kukuangamiza, kwa kuwa utakuwa huna nguvu. Na kwa sababu nguvu tunaipata kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo lazima uweze kutambua wakati na majira. Ni wakati gani nifanye niweze kupata nguvu ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki maana yake wewe ni mtu mtawala katika taasisi yoyote au katika mtaa mzima, au unaweza mkoa mzima au nchi nzima, unaweza kuwa ni mtawala kutokana na nguvu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itategemea ni nguvu ya aina gani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mara nyingi shetani anataka kumpima mtu, anataka kujua kwamba una nguvu kiasi gani. Mwambie mwenzako una nguvu kiasi gani. Unajua kuna mwingine energy zake ni ndogo. Haleluya. Akisikia jambo tu kwa masikio yake linamvuruga. Mwingine akisikia jambo ndio linampa kustahimili, anasema sisikilizi, nataka nimsikilize Mungu, sijaja kumsikiliza mwanadamu. Anajua kwamba hiyo nguvu anaipata kutoka wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una nguvu unaweza kuyumbisha na vitu vidogo. Kama una nguvu, vitu vichache sana vitakuondoa kanisani. Kama una nguvu, vitu vidogo sana vinaweza vikakurudisha nyuma ukaiacha imani. Bwana Yesu asifiwe. Tambua nguvu yako iko kiasi gani. Mwingine akianza kuomba dakika 5 ni nyingi, ameshaanza kusinzia, yaani hana nguvu ya kuomba. Anashangaa mwingine anapiga risali nzima, mwingine anapiga masaa mawili, anashangaa inakuwaje, mbona mimi nashindwa? Unahitaji nguvu jioni ya leo. Haleluya! Unahitaji nguvu ili uweze kutawala kwenye ulimwengu wa roho. Lazima maandiko yanasema sisi tuliookolewa na Kristo, sisi ni watawala katika ulimwengu wa roho, na hakuna giza mahali ambapo nuru ya Kristo ipo, hakuna giza linaloweza kutawala. Unapoona unawasha taa, giza linatoroka, ni nguvu ya nuru inaingia. Haleluya. Ukiwasha taa, kama kuna giza kiasi gani, ukiwasha kwa dakika, sio dakika, sekunde, giza linatoweka. Sekunde nuru inatokea. Na ukizima sekunde hiyo ndio giza limeenea. Ndivyo ilivyo kwa mtu mwenye nguvu, anapotokwa na nguvu ya Mungu, shetani yuko karibu sana kumdaka. Jamani, haleluya. Sisi tunahitaji tujipime. Je, nguvu nilionayo inaweza kutosheleza kukabiliana na mambo yaliyoko mbele yangu? Haleluya. Uko shuleni unasoma, watu wana nguvu nyuma yao inayowasukuma kwenye mambo ya masomo, kwenye biashara, watu wana nguvu nyingine zinazowasaidia. Wewe una nguvu gani? Haleluya. Mwambie mwenzako una nguvu gani? Kila mtu anayeweza kwenda mbali ana nguvu nyuma yake. Jamani, haleluya. Ana nguvu nyuma Nguvu yetu ni Mungu, lakini anayefuata ni mke. Haleluya. Na nilivyojitambulisha siku ile ya na mke mmoja na watoto wangapi? Wanne. Haleluya. Kwa hiyo kwa kupitia yeye ndio maana mimi naweza kuendelea safari, kwa sababu kuna mtu nyuma. Wewe unaweza kuona amani kwa sababu kuna mchungaji anakuombea. Bwana asifiwe. Tukimwondoa mchungaji wako, saa hiyo hiyo unabaki unakwisha, kwa sababu yeye amesimama kwa niaba yako wewe. Wakati unapambana mambo mengine, yeye anapambana na wewe, anakusaidia, anakuombea. Haleluya. Mchungaji kazi yake kuomba kwa ajili yako ili ufanyeje? Uweze kufika mahali pa kukua na kuongezeka, uweze kufika mahali sasa tuweze kusema kwamba ili tuweze kuteka lazima tujipange namna ya keka King'ong'o yote ije hapa. Haleluya. Kwani haiwezekani? Jamani, King'ong'o ni ya kwetu. Haleluya. Na inawezekana katika jina la Yesu. Ili King'ong'o ikija hapa, tutaelewa? Hatuelewi. Na inawezekana kabisa kuiteka King'ong'o ikajua kwamba Yesu yuko hapa, Maranatha, na watu wakaenda wakafunguliwa wakapona, wakamuona Kristo hata jioni ya leo. Haleluya. Nataka nikwambie inawezekana. Ni kujua mbinu tu. Haleluya. Hapa tuko watu zaidi ya 50. Lakini ukipiga 50 mara kwa mwaka mzima, tukasema kila mwezi tuko na mtu mmoja, baada ya mwaka mmoja hatuelei hapa. Haleluya. Jamani, hatuelei. Haleluya. Tunahitaji kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ili uweze kuteka ni lazima ubadili mifumo. Pointi yangu ya kwanza nisema lazima ubadili mifumo ulio nayo. Lazima ubadili nini? Mifumo. Kuna mifumo mtu amejiwekea kwamba mimi bwana kufunga mpaka jioni kwangu mimi ni ngumu, huwa naishia mchana saa 7, mwingine nikifunga siku moja siwezi kuendelea. Badili mifumo, tafuta nguvu ya Mungu, maana inapatikana. Haleluya. Unapoingia gharama ya kufunga na kuomba, unatafuta nguvu ya kusongesha mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo sasa, ili tuweze kubadili mifumo tulionayo, lazima tukubali kubadilika. Unajua, ili uweze kubadilika, lazima ukubaliane na kutokubaliana na kile ambacho wakati mwingine mtumishi wa Mungu anaweza akasema au akaamuru leo tunafanya hivi. Usiende tofauti, kwa sababu anaelekezwa kutoka juu. Anaelekezwa kutoka wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani siku moja hapa tuone kanisa hili likisogea mbele kule. Natamani kwamba hapa moto uendelee kuwaka kwa viwango ambavyo havijawahi kuonekana. Na kwa sababu tunamhubiri Yesu aliye hai, lazima yatatokea kwa jina la Yesu. Haleluya! Nataka niseme kwamba tukubali kubadilisha mifumo tulionayo. Kuna namna unasema kwamba hujapata muda wa kutenga kwa ajili ya Mungu, unapata muda wa kufanya mambo yako mengine yote, la Mungu linakuwa la mwisho. Na kuna watu ambao unakuta anaweza akafanya mambo yake yote, alafu anasema sasa hii muda umebakia sasa ndio naomba Mungu. Mungu anataka umpe yeye wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kubadilika, badilisha mifumo ulio nayo. Kama ulikuwa unaomba dakika 5, anza kuomba dakika 20. Haleluya. Unajua ukiomba dakika 20 bila kusimama, panatikisika hapa. Haleluya. Na kuna wengine wako maarufu kwenye kuimba ila sio kuomba. Haleluya. Mwingine wako maarufu Katika kuhubiri, lakini sio kuomba. Lakini nataka nikwambie nguvu yetu tunaipata kwenye maombi kwa jina la Yesu. Ukipata hiyo nguvu ya Mungu, hauwezi kubaki kama ulivyo. Huwezi kubaki kama ulivyo. Kwa sababu Mungu anasema, ukiangalia kwenye maandiko Biblia inasema kwamba katika Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na nguvu lazima tuhakikishe Roho Mtakatifu amejaa ndani mwetu. Hii awe nguvu ya kutusongesha mbele. Haleluya. Mwambie mwenzako, wewe una MB ngapi ya kustahili mambo, ya kustahimili mambo. Haleluya. Sasa wewe una MB labda 10, 15, mwingine ana gigabyte, yaani ana GB, ana GB 20. Wewe una MB labda 500 kanakaribia kuisha. Yaani ukimshirikisha jambo ambalo si uwezo wake, unampoteza. Jamani, haleluya. Lazima tujiongeze, kila mmoja aende kwenye MB, yaani aende kwenye GB, kila mmoja apandishe GB zake zipande juu. Haleluya. Yaani uwe na nguvu ya kutosha, hata likija jaribu lolote unaweza kulikanyaga ukasonga mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Usiombe wakati wa jaribu, ndio kipimo chako cha nguvu ulionayo. Jaribu linapotokea ndio kuonyesha ulikuwa na nguvu kiasi gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu, kutafuta nguvu kuna gharama. Haleluya. Kutafuta nguvu kuna nini? Kuna gharama. Sasa watu hawataki kuingia gharama, wanataka waambiwe pokea kwa maneno, na wanasema I receive. Anajua ndio imeisha. Hataki kuingia kwenye magoti, hataki kuomba. Anasema maombi ni ya mchungaji. Hivi ni kweli? Mchungaji ana nafasi yake na una nafasi yake. Haleluya. Kiwango mpo. Jamani. Haleluya. Naona vijana wengi sana hapa. Haleluya. Mtumikie Mungu wakati huo ujana wako. Haleluya. Ziongezeke. Akajua hapa ndio mahali pa kuweka fedha zake ili zifanye ziongezeke. Milioni 90 amepokea kwa hawa sharti la kwanza, tunaomba ukubaliane na sisi kwamba uje kwenye ofisi zetu. Akaenda ofisini kwao, wakampa masharti na vigezo kuzingatia ili pesa zake ziongezeke. Sasa kwa sababu yeye anataka pesa ziongezeke na anataka afahamike, maana anasema alidharaulika sana kwa sababu familia yao walikuwa maskini. Anataka sasa atambulike kutokana na fedha aliyonazo, aweze kufanya mambo makubwa. Kwa anataka nguvu ya ziada. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Sasa akamwambia njoo ofisini. Alipofika akapewa masharti. Alipewa vitu vitatu ambavyo alitakiwa kufunga macho yake, alafu anatakiwa aokote kile kitu akiwa amefunga macho. Hajajua ni kitu gani. Na alipookota kile vile vitu vitatu vimeandikwa majina tofauti. Kuna kingine kimeandikwa pata tajirika, kingine kimeandikwa pata potea, kingine kimeandikwa pata ongezeka, sijui nini. Akachagua cha pata potea. Yaani alipokinyanyua, alipofungua macho, akaambiwa fungua, akafungua, ile akaona kimeandikwa pata potea. Akasema haiwezekani kurudia. Sasa kwa ufupi ni kwamba aliambiwa fedha zako zitaongezeka, akapewa boksi la fedha bado za kutosha, wakamwekea kwenye boksi, wakamwambia nenda kaeke kwenye chumba chako na asiingie Yote. Kwa hiyo kwa miaka 14 alikuwa na chumba ambacho hakifunguliwi hapo nyumbani kwake, wala mke wake wala watoto, hakuna mtu kuingia. Sasa yule baba kwa kuto kumshirikisha mke wake alichofanya, akamwambia mimi ndio kichwa cha nyumba. Unataka kuniambia nini? Wewe ni mkia, mimi ni kichwa. Mama hajui kinachoendelea. Mara tatu. Ilibidi akaambiwa usipomtoa basi itabidi wewe uende. Akasema hapana. Mama yake akafa. Alipokufa ni Ijumaa imepita, wiki moja baadaye wakasema bado haijatosha, tunahitaji nyingine. Akamtoa mjukuu wake. Yaani hii nakwambia ni kitu nimekutana nayo macho kwa macho, sio hadithi. Haleluya. Sisi tulipopigiwa simu kwamba kuna ndugu yako amepata tatizo kulichukua hawa, tukamwambia, tulipoitwa pale tukafika tukasema kwa jina la Yesu Kristo, tunakuta msiba unaendelea huko nje. Alafu tumeingia chumbani kwake kule master bedroom, baba amelala fofofo, amechukuliwa, yuko kwenye process ya kuondoka, maana tayari amekosea masharti. Tukaanza kupiga maombi. Haleluya. Tukaanza maombi, tukasema sasa sisi tulikuwa tulia kama kuna chumba ambacho miaka 14 imepita haijawahi kuingia, tulikuwa tujui. Baada ya kupiga maombi, tukapiga maombi, tukapiga maombi, lisali zima mzee anafufuka, anaangalia hivi, anaona huko nje kuna watu, anaona mbona kama watu wamejaa, anaambiwa mjukuu wako anazika, hajui kinachoendelea. Hajakaa sawa, akazimika tena. Tukapiga maombi tena. Alipozinduka mara ya pili akasema leo nataka nitoe siri. Akasema nataka nitoe. Akachomoa ufunguo wake ambao hajawahi kuutoa kwa miaka 14 kwa watoto wala kwa mke wake. Watoto walipomuomba, baba umepata fedha, tunaomba hata milioni 2 au milioni 1 kusaidia, akawaambia hamwezi kupata pesa, nataka ziongezeke kwanza ndipo mtakapokuja kuzipata. Sasa aliuza kila kitu, aliuza matrekta, aliuza nyumba, ilikuwa imebaki ile nyumba aliyokuwa amebaki nayo, aliwaleta watu kuja kuuza. Watoto walipokuja juu, alipokosa cha kutoa, ndio akaanza kuingia kwenye changamoto. Kwa hiyo tulifanya maombi pale ya kutosha. Yule mzee akatoa ufunguo akasema leo natoa siri ya nguvu ambayo ilikuwa inafanya kazi. Tulipoenda kuingia kwenye kile chumba, mke wake tunamwambia mama, chumba ni kipi? Maana amejenga nyumba yake anavaa, alafu na nyumba kwenye masaa. Mchungaji wenu umepewa funguo, mimi sijawahi kuingia hicho chumba miaka 11. Tukamwambia sasa tutakachokutana nacho kwenye hii nyumba kwa miaka 14 hatujui. Hatujui. Tukasema, nikamwambia sasa, kwa sababu hapa nyuma nyinyi mfuateni nyuma. Haleluya. Nikasema Mungu, katika maisha yangu sijawahi kukutana na kitu kama hiki, lakini kwa sababu Yesu hujawahi kushindwa na jambo lolote, mimi najitoa mhanga kuingia hapa, naenda kuvunja madhabahu, yaani naenda kuangusha ngome. Nilipoingia pale, nilipofungua mlango namna hii, nikakaa pembeni nipishe kama kuna jamaa anaweza kutoka, kama kuna fisi au kama kuna chochote kinaweza kutoka. Nikakaa pembeni, alafu tukafungua mlango tukabana pembeni, tusubiri nini kitatoka. Kukawa hakuna kinachotoka. Huko nje, ukumbuke kwamba taratibu za msiba zinaendelea, wana wako makaburini wanaendelea kuzika, sisi tunaendelea kufanya shughuli nyingine, na walioko nje kule hawajui kama huku ndani sisi tunafanya shughuli nyingine. Jamani, kuna nguvu iko nyuma ya watu. Wewe una nguvu gani ambayo iko nyuma yako itakayokusaidia wewe uweze kumiliki yale ambayo Mungu amekupa na kuteka na kutawala? Yule baba alipozinduka baada ya kutoa ufunguo, alibaki kwenye chumba chake. Sisi tukaenda nje kwenda kuingia. Tulipoingia kwenye chumba cha kile kina milango miwili. Mlango wa kwanza unaingia hivi, alafu kuna chumba kingine ambacho unaingia mlango mwingine umechorwa X nyekundu kwa rangi nyekundu, imechorwa X nyekundu. Nilipoona X nyekundu nikasema huku sasa, huku ndio penyewe. Nikawaambia jamani, sasa nikasema hapa kumekucha.
Imechora X nyekundu. Nikasema huku sijui. Nikamwambia sasa nafungua paa, alafu nakaa pembeni. Kama itatoka jamaa likutane na watu huko nje kwenye msiba, likubane nao. Nikakuta pale kwenye chumba kuna mlima, yani kuna kama tumbali limefunika vitu vimepanda mpaka hapa juu namna hii. Kuna kigoda, kuna mitambo yao iko pale. Na wakati tunaingia kule alishakwambia kwenye kona fulani inaitwa fulani, kwenye kona ya pili inaitwa fulani, kwenye kona nyingine inaitwa majina sijui ya aina gani, kwenye kona nyingine, kona nne zote wapo. Akasema wanaitwa fulani, wako pale. Mzee anatamka vitu, amekamatika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasema hakuna jambo linalomshinda Yesu. Tulipoingia pale tukafunua, baada ya pale tukafunua tena, tukafunua tukakuta box. Tukakuta box, tukakuta mabegi yamefunikwa, begi liko ndani ya begi nyingine. Ni kubwa ya aina gani? Tukafungua begi la kwanza, tukafungua begi la pili. Tulitoa viroba viwili vimejaa madude ya ajabu ajabu, ukichoma hayaungui. Tukanunua mafuta lita 5 tukateketeza yale mafuta yalipoisha. Sasa tumeshamaliza, twendeni kwa yule mzee. Tukakuta ameanguka tena chooni. Tukasema leo ni siku ya kufunguliwa. Tukasema leo tunatangaza kwa mamlaka tuliyopewa na Yesu ya kwamba hakuna mamlaka nyingine yoyote, hakuna nguvu nyingine yoyote ya kishetani inaweza kuteka maisha ya baba huyu, na leo huyu baba afunguliwe katika jina la Yesu. Tulipotamka yale maneno yenye nguvu, yule baba akazinduka. Na sasa hivi ilikuwa ni saa 3 za usiku. Tangu asubuhi saa 3 za asubuhi mpaka saa 3 za usiku, kazi ndio inakamilika kutokana na vifungo ambavyo shetani anawafunga watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisome kwenye Isaya 42:22. Biblia inasema watu wangu wamefungwa kwa sababu hawajui. Yaani wanadamu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini ukisoma kwenye Isaya inaonyesha kwamba watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wanaibiwa fikra zao, wanatumikishwa na hawajui kama wameibiwa, wanaonekana kama wako salama, lakini hali yao ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji nguvu ya kutoka hapo.
Amina.
Kama umefika unaweza kusoma kwa ufupi, soma kwa chapchap, alafu nikwambie. Isaya 42:22, soma alafu tuendelee.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
wote wamenaswa katika mashimo,
wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo na wala hapana awaokoaye,
hapana awaokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wamekuwa mateka wala hapana asemaye
Kwa jina la Yesu, lazima leo King'ong'o irudi kwa Yesu Kristo. Tunataka tuamshe moto hapa ambao utawafungua watu wote. Ni King'ong'o, watu waliofungwa wafunguliwe katika jina la Yesu. Lazima King'ong'o iende kwa Yesu. Kwa nini watu hawaji kanisani? Wamefungwa. Wamefungwa. Kwani wao wahubiri? Sisi tunahubiri mara mtaani, mara kila mahali. Wamefanyaje?
Wamefungwa.
Nani wakawafungua? Sisi tumeambiwa nendeni pelekeni Injili. Alafu fanyeni sehemu yenu, mimi Mungu nitafanya sehemu yangu ya kuokoa. Hivi unajua kwamba habari ya kuokoa haikuhusu. Kuokoa ni kwa Mungu mwenyewe. Sisi tunatakiwa kuwa tayari kupeleka Injili. Haleluya. Tunataka watu walio tayari kupeleka nini? Injili, ambao wana nguvu nyuma yao. Tukishaona tunapenda. Haleluya. Kuna mtu yuko tayari kwenye Injili. Bwana Yesu asifiwe. Agizo kuu la Yesu ni kuhubiri Injili, peleka Mwenyewe pale ulipofungwa. Haleluya. Kuna watu walikufungia wewe kwa maneno. Lazima unapoingia kwenye maombi uwe na nguvu ya kujiondoa, kujifungua mwenyewe. Yeye anatamka. Haleluya. Lazima uwe na nguvu ya kutamka maneno yenye nguvu yatakayobadilisha yale maneno ya adui. Haleluya. Unajua shetani anafanya kazi mara nyingi wakati ukiwa umelala. Ndio maana hata kama uko macho mchana kupata nguvu, lakini anakuletea kwa usingizi akuchukue ndio akufanyie jambo, au usiku umelala hujielewi ndio afanye mambo yake. Nataka nikwambie, ukiwa na nguvu ya Kristo huwezi kutishwa na mchawi, huwezi kutishwa na mapepo, huwezi kutishwa na majini, kwa sababu ya nguvu ya Yesu Kristo inaweza kubomoa mamlaka zote za ibilisi kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Ukiwa na nguvu ya Yesu utatawala. Hakuna mtu akukwambia chochote. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine la pili, ili uweze kumiliki na kutawala au kuteka, lazima uwe na nguvu. Katika Luka 11:21, lazima uvae silaha zote. Haleluya. Nisomee hiyo Luka 11:21. Lazima uwe mtu uliyevaa silaha, maana hiyo nguvu ulionayo inaweza ikaibiwa, lakini ukiwa na silaha utaweza kukabiliana na adui kabla hajakuiba. Maandiko yanasema wako ni watu walioibiwa. Hatukubali kuibiwa na shetani, hatukubali kuibiwa fikra zetu, mawazo yetu, akili zetu, nguvu zetu. Tunataka tutumikie nazo Mungu. Haleluya. Soma Luka 11:21.
Luka 11:21. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga nini? Silaha zake, alindapo nyumba yake inakuwa salama. Ina maana kwamba kama ana nguvu, ni nguvu ya silaha alizonazo. Haleluya. Mwambie mwenzako una silaha ya aina gani? Mwenzako anakuja na mashine gani? Wewe unakuja na kamguu kakuku. Utaweza chochote? Si utakimbia? Lazima tuweze kuvaa silaha zote za Mungu. Maandiko yanasema kwenye Efeso 6:11, vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Kama ukiwa na nguvu utakuwa na silaha zote za kumkinga shetani. Ukikosa nguvu, hata silaha ya kupigana utakuwa huna, maana huna nguvu yoyote. Na jioni leo tunahitaji nguvu. Haleluya! Si kama kuna watu wanahitaji nguvu jioni ya leo. Unahitaji nguvu ya kupeleka Februari nzima hii. Unahitaji nguvu ya kibiashara, unahitaji nguvu ya kimasomo, unahitaji nguvu ya kwenye familia yako, unahitaji nguvu kwa watoto wako. Maana yake usipokuwa na nguvu utakuwa mateka wa adui. Haleluya. Lakini nataka jioni leo tukamwite Bwana kwamba tunahitaji nguvu zake. Haleluya. Kama huwezi, huna nguvu pia hata kushinda dhambi huwezi. Hivi unajua kinachomsaidia mtu kushinda dhambi ni nguvu ya Mungu aliyo nayo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini wale wanatenda dhambi hawana nguvu? Shetani anawatumia ni rahisi kabisa anavyotaka, anawatumikisha anavyotaka, kwa sababu ni mateka. Ukishakuwa mateka unafanyishwa chochote kwa yule aliyekuteka. Lakini sisi ambao tumeshakuelewa na Yesu, ndio maana tunatumikia Yesu kwa ujasiri mwingi, tukiamini kwamba Yesu alishasema mara moja kwamba wokovu unapatikana mara moja, haupatikani mara mbili. Ndio maana ukishaokoka usigeuke nyuma. Haleluya! Lazima uhitaji nguvu ya Mungu, sogeza mbele. Andiko la mwisho ni Mathayo 12:29. Utasoma nyumbani. Mathayo 12:29 anasema ili uteke lazima uwe na matamko, tulishasema, lakini pia lazima uwe na mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. La mwisho ni mawasiliano. Shetani akitaka kuteka mahali anakata kwanza mawasiliano. Mkishakuwa nyewe washirika kwa washirika mwelewana, hapo ndio shetani anafurahi.
Anaanza kuitandika kanisa. Lakini mawasiliano ya washirika na mchungaji wao yakiwa mazuri, hakuna mahali shetani anapenya. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Kwa hiyo mwambie mwenzako mawasiliano yako yawe mazuri. Mwambie wewe na mshirika mwenzio, mwambie mimi na wewe pia na mchungaji wako. Ukiwa na mchungaji mawasiliano yako mazuri, adui hawezi kupenya. Jamani, haleluya. Nataka tukaombe Mungu jioni ya leo kwamba King'ong'o hii ije hapa. Jamani, tuko tayari? Simama kwa miguu yako. Nataka tukaombe Mungu King'ong'o hii ije hapa ndani. Watu wasikie injili ya Yesu Kristo jioni ya leo. Haleluya. Wakati kama waimbaji wako hapa, tupate wimbo mfupi sana wakati mtumishi wa Mungu anakuja hapa kukuombea hiyo nguvu iweze kutembea na wewe Februari nzima hii. Natamani hapa mwaka huu nimesikia mwaka mzima huu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu. Mtumishi wa Mungu karibu. Wakati watumishi wa Mungu hawa wanahitaji nguvu hii itembee pamoja nao.
Hebu weka mkono wako tunapoabudu.
Shuka Bwana kwa uweza na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako.
Ukiwa katika hali ya maombi, ningetamani sana makuhani wa Bwana wapite hapa mbele, wachungaji wote, maaskofu tupite hapa mbele, alafu na washirika sasa tusogee mbele pia sisi watumishi wa Bwana watamke. Pita hapa madhabahuni, hapa madhabahuni mbele kabisa, wachungaji wote, wachungaji pita mbele, watu wengine tupite mbele, wote wote wote. Nataka mwezi wa pili, leo ni tarehe 2, tutamke watumishi wa Bwana watamke matamko kwa ajili yao. Hata watu wanaweza wakapita. Watu tukae mpaka kule kabisa, mpaka mstari. Mpaka mstari mpaka mwisho.
Shuka Bwana, shuka Bwana, Baba, katika jina la Yesu.
Naachilia neema yako.
Kwa ajili ya watumishi wako.
Bwana,